Hii ni Habari Kwanza.
Sawa, Mzee Butinini, tuje sasa siasa sasa hivi tumeona kuanzia kwenye miaka ya uchaguzi wa mwaka 2010 kuja 15 na 20 hapa, vijana wengi sana walichukua hatamu ya kushiriki kwenye kugombea nafasi mbalimbali za siasa. Kwako wewe unaona vipi Tanzania ya mbele na vijana ambao wapo kwenye siasa sasa hivi?
Ndiyo, vijana walijitokeza na hata huko nyuma kuna watu waliopata madaraka ya kuiongoza serikali walikuwa katika umri wa vijana. Mwalimu mwenyewe alikuwa katika umri wa kijana. Alikuwa katika umri wa ujana, maanake ni kati ya 40 kuteremka chini, sio? Akina Rashid Kawawa walikuwa, akina Lusinde, sio? Hawa akina George, wakati fulani alikuwa anaitwa Sir George, George Kahama, sio? Hawa walikuwa na umri wa katikati hapa. Kwa hiyo kufikiria kwamba vijana ni jambo la siku nyingi, lakini hili la juzi la sasa linavyoendelea, tumesikia rais wetu na tumeona vijana wengi amewapa madaraka na vijana wengi wamejitokeza, na hili linafanya inspiration, yani kushawishi, sio vijana waingie kwenye vyama. Vyama vingi vyote hivyo navyoviona tumeona juzi juzi hapa watu wa Chadema wamefanya uchaguzi, watu wa
ACT Wazalendo.
ACT wamechagua, wamefanya. Kuna vijana mle, vijana wa kutosha, ukiondoa baraza sijui la wazee au nini. Kwa hiyo vijana kugombea nafasi ni haki yao, wapewe nafasi, lakini kupewa nafasi kusiwe ni kitu cha kuwafanya vijana wale wawaone vijana wenzao walioko kwenye chama ambacho hakiko madarakani kuwaona ni inferior, yani kuwaona ni watu duni. Tatizo lililopo hapa ni kwamba ukishakuwa kiongozi kupitia chama kilicho madarakani, unakuwa kama hawa wengine unawaona kama unaona, na si lazima kwambie, lakini utamuona kutokana na kauli yako.
Sasa hapo unadhani shida ni nini sasa? Shida ni chama alichokuwepo au shida ni kiongozi mwenyewe kijana aliyepewa madaraka?
Sasa ndio hali hiyo, ndio hali hiyo. Hakutokea hivi hivi, hakutokea hivi hivi kuwa kiongozi. Na kwa sababu chama ni lazima kitoe miongozo ya ndani na ya nje. Huwezi ukajua, huwezi ukajua ni namna gani. Unaona hii habari ya kudunisha, neno kudunisha linaeleweka, eh?
Hebu lifafanue kidogo hili.
Kudunisha yani kumuona mwenzako hata kama pengine kwa mfano huyu ni kiongozi wa ngazi fulani wa chama kilicho madarakani, na huyu ni kiongozi ambacho ni wa chama ambaye hayuko, chama chake hakiko madarakani. Huyu wa chama ambacho kiko madarakani anamuona huyu kama ni mtu duni.
Okay, kwa lugha ya kisasa unasema basi hiyo kujidunisha ni kujimwambafai.
Kwa kweli bwana Jakaya Kikwete alisema neno hilo linafika mahala linakuwa ni applicable. Sasa unaona kwa mfano hili swala la corona tutaongea baadaye. Niliona na hili lazima kulisema kwamba bwana Mbowe alipozungumzia mapendekezo yake anavyofikiria kama kijana, kama kiongozi, kwamba anafikiri kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye, lakini tukasikia jibu la kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Majibu aliyotoa nafikiri umeyajua, na mpaka serikali yenyewe kupitia waziri wa afya alikemea kwamba tunataka mtu anayesema juu ya corona awe ni waziri wa afya au waziri mkuu au makamu au Huo ndio mpango. Lakini uliona hilo, lakini haikuishia hapo. Unaona akina Zitto Kabwe wakaitwa washirikina. Hamkulisikia hilo? Aliitwa mshirikina. Sasa hii ni nini? Ni sehemu hiyo ya kujiona, kuwadunisha wenzako ambao na wao kuna watu wanawafuata wangelipenda kusikia maoni yao juu ya mustakabali wa nchi yetu, juu ya mustakabali wa watu wetu. Lakini hali ndiyo hiyo.
Sawa. Kuna viongozi vijana wanapewa nafasi wanajidunisha. Mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka
Wanawadunisha wale ambao hawako madarakani.
sawa. Mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka maoni yako hapo. Unadhani shida ni nini? Ni kiongozi mwenyewe au ni chama ambacho kimempa mamlaka yule kiongozi kinachofanya kijana anayepewa madaraka na kuaminika kujidunisha? Mzee Butinini, nataka tuzungumzie sasa hapo. Ukitazama vijana ambao wako kwenye siasa sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania, miaka 5, miaka 10 mbele, nani unahisi ana uwezo wa kuaminiwa na Watanzania akisema akithubutu kugombania urais na watu wakamwamini kumpa hiyo nafasi ya kuiongoza nchi?
Aha. Oh, ni swali zuri. Ni swali zuri, lakini tunao mfumo katika siasa za nchi yetu, katika siasa zinazoendesha siasa, kuna siasa inayoendesha siasa,
Sasa
Kuna mfumo tulio nao wa vyama. Inapofika wakati wa kutaka kupata kiongozi, tunatarajia kwamba kiongozi ambaye atagombea eneo lolote lile, eneo lolote, tuna uongozi wa nchi yetu unaanzia kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya, mpaka kwenye jimbo, ndio hiyo jimbo, kwenda mpaka taifa.
lolote
Mfumo wetu ni kwamba chama mahala hapo katika ni ngazi ya kata, kati ya wilaya au wote, ni mgombea anatokana na chama ambacho kinamteua ili aweze kushindana na vyama vingine. Huo ndio mfumo. Sasa kijana anayeweza, ndio swali lako, ninavyofikiri mimi, ndio huyo atatokana na mfumo huu ninaoueleza.
ndio.
Atatokana na mfumo huu ninaoueleza. Kwa hiyo vijana wajitahidi katika vyama vyao, na hata sasa ndio waanze. Kama wanataka kutafuta nafasi kwenye vyama, basi wateuliwe kutokana na vyama vyao. Sasa wateua vipi? Wanafanyaje? Haya ndio matatizo kidogo ambayo unaona mimi sikuteuliwa kwa sababu wana sababu nyingi nyingi nyingi. Unajua sikuteuliwa kwa sababu lakini kimsingi mwisho wa zoezi, at the end of the exercise, tutakuwa na mtu mmoja kutoka Chadema, kutoka CCM, kutoka CUF, kutoka huyo, wananchi waende kupiga kura. Sasa akija kijana, kimsingi swala la ujana sio tiketi ya kumpa mtu uongozi. Kuwa kijana, narudia, sio tiketi, sio kigezo cha kumpa mtu uongozi.
Kwa nini
Ni sifa zilizoainishwa katika chama chake na zile ambazo wanaziona wananchi. Kama anazo watampigia, kwa sababu yupo kijana mmoja aligombea akatanguliza ujana wake, lakini 2015 kilichotokea ni kitu kingine.
Mzee Butinini, labda unasema kwa nini sasa watu wasichague kiongozi kwa sababu ni kijana?
Ndio. Kuwa kiongozi kuna vigezo vyake. Ujana, vijana ni wengi, vijana ni wengi, na si swala tu tena kama ni vijana wako vijana wengine wana sura nzuri kama wewe hapo, wako wengine wana sura mbaya tu, lakini hiyo haiwaondolei Ujana.
Ni wengi.
Kwa hiyo ni vijana. Cha msingi ni kwamba zile qualities, vile sifa ambazo yeye mwenyewe na chama chake vimevitanguliza na kuwapa watu, bila watu wenyewe kuhanikizwa au kuwepo ulaghai wowote ule, mtu atachaguliwa. Hatachaguliwa kwa sababu ni kijana sana. Sasa ujana unategemea. Sasa kuanzia 18 mpaka 35 si ni vijana?
Ndio.
Sasa akitokea wa 18, huyu ni kijana sana huyu, apewe uongozi. Kwa hiyo hoja hapa ni sifa za kiongozi tunayemtaka, na sifa hizo zipo na zinaelezwa na chama kitazieleza. Si kwa sababu ni mwanachama sana wa chama kinachomleta. Kuna unaweza ukamleta kijana, chama kikamleta, ukamtazama. Mwalimu aliwahi kueleza kwamba ukimtazama unasema huyu alisema mwalimu namna hiyo. Kwa hiyo yako hayo, alafu yako awe ni hana yale mambo ambayo yanavuruga nchi, mambo ya ukabila, mambo ya udini. Sasa udini gani sasa kama tunachagua mambo ya udini? Mambo ndio maana mtangazaji, chama A kinaweza kikawa kina wanachama 100 kwenye kata fulani au kwenye jimbo fulani. Natolea mfano. Halafu chama B kina wanachama 2000, 3000. Sio?
Ndio.
Unapokwenda kwenye uchaguzi unaona yule mwenye wanachama 100 anachaguliwa, yule mwenye wanachama 3000 hachaguliwi.
Anapigwa chini.
Ni kutokana na vigezo ambavyo wananchi wanaviona ndani yake. Ndio hivyo. Na hii haina baadaye tutalizungumzia, maana unapozungumza mambo kama haya lazima uwe una mfano live, mfano ulio hai.
Live.
Umesema tutazungumza baadaye kuhusu vitu vingine. Kwa hiyo mifano iliyo hai inajulikana. So vigezo na vigezo, kwani kijana atakuwa ametoka mbinguni?
Yuko hapa hapa mitaani.
Yuko hapa hapa tu, hapa hapa tu, wanamjua tu.
Wanaishi naye mtaani.
Sio kwa sababu anavaa alama ya Chadema, si kwa sababu anavaa nguo ya kijani ya CCM, hapana. Atamchagua kutokana na vile vigezo ambavyo vimeelezwa kwa watu na watu wanamjua kabisa. Kwa hiyo kijana, nafasi ipo. Sasa itategemea na you know.
Sawa Mzee Butinini, shukrani sana kwa wewe mtazamaji wa Habari Kwanza. Nilikwambia mwanzo kabisa kwamba leo tutakuwa na Mzee Butinini, tutazungumzia masuala mazima ya siasa ya Tanzania, tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Tumezungumzia mambo ya kuhama vyama, lakini pia tukazungumzia vijana kushika madaraka na tukazungumzia pia masuala kede wa kede kuhusiana na taifa letu la Tanzania kwa mustakabali wa nchi yetu. Nikushukuru kwa wewe ambao unatazama, lakini pia nikukumbushe kwa wewe bado haujasubscribe kufanya hivyo sasa hivi ili kuwa kwenye nafasi ya kupata video zetu nyingine kede wa kede ambazo zinakujia. Tupige ya pili tuzungumzie sasa ya kimataifa.
Okay. Okay.
Tukate. Kata.